Pendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuisikilize tafakari ya leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020, siku ya saba katika oktava ya Noeli, inayotolewa nami Frater Serafin Gabriel Mvamba kutoka Jimbo Katoliki la Same, ninayesoma masomo katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Silvesta wa Kwanza. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya pili aya ya 18 hadi ya 21, na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Karibuni tusikilize Injili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyu hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, bali Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Ndugu zangu watazamaji, ujumbe ambao leo Mama Kanisa anatupatia katika masomo ya leo ni kwamba katika Kristo tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, Mwinjili Yohane katika Injili tuliyosoma siku ya leo anaonyesha umungu wa Yesu Kristo. Anadhihirisha hili kwa kuonyesha kuwa Yesu alikuwako tangu mbingu na dunia hazijaumbwa, tena alikuwako kabla ya viumbe vyote. Mwinjili anaeleza kuwa huyo neno wa Mungu kwa njia yake vitu viliumbwa, tena ndiye chanzo cha uhai. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 2 hadi ya 25. Ukisoma kitabu cha Mwanzo katika historia ya uumbaji utaona kuwa Mungu alitumia neno kuumba. Yohane anaonyesha kuwa huyo neno ndiye Kristo, Kristo ambaye ni mwana wa pekee wa Mungu, ndiye alishuka duniani na kutwaa mwili wa kibinadamu na akazaliwa na Bikira Maria ili amtoe mwanadamu katika giza la dhambi na mauti. Swali la kujiuliza ni kwamba tufanye nini sasa ili tufanyike kuwa wana wa Mungu? Tukumbuke kuwa bila Kristo tunabaki kuwa viumbe tu wa Mungu ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Ila tukimpokea Yesu Kristo na kumwamini, anatufanya kuwa wana wa Mungu. Ili kufanyika wana wa Mungu, tunapaswa kumpokea Yesu kuwa nuru, mwanga katika maisha yetu. Na hii sio kusema tu kwa maneno, bali vitendo vyetu vionyeshe dhahiri kuwa Kristo yupo ndani yetu. Ni kuachana na matendo yote ya giza na kutenda matendo mema. Katika kumwamini Kristo, tunapaswa kwanza kuamini kuwa yeye ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu aliyekuja duniani akatwaa mwili akazaliwa na Bikira Maria na kukaa kwetu. Na pia tuamini yote aliyotenda na kufanya na pia aliyofundisha. Ndugu zangu, ndiyo tu tumesherehekea kuzaliwa kwa huyo neno wa Mungu. Swali la kujiuliza, je, huyo neno wa Mungu kweli amezaliwa katika mioyo yetu? Je, kweli tumempokea naye ni nuru katika maisha yetu, au nasi tumemkataa na hatumtambui? Ndugu watazamaji, leo tunamaliza mwaka wa 2020. Hebu tujitathmini tangu mwaka huu uanze mpaka leo ambapo ni siku ya mwisho katika mwaka huu. Mara ngapi tumekuwa wapinga Kristo? Tujiulize, mwaka mzima huu ni mara ngapi tumekuwa tukijimamanisha na malimwengu na kumsahau Mungu? Tumekuwa tukimpinga Kristo kwa kutotii amri zake. Tumekuwa tukiwakosesha wengine na kuwapeleka kwenye dhambi badala ya kuwapeleka kwa Kristo. Ndiyo hiki mwinjili Yohane anasema walio wake hawakumpokea. Ndugu zangu, tukumbuke tunaposherehekea mwaka mpya kuwa kadiri siku zinavyozidi kwenda ndiyo kifo kinakaribia. Ndiyo maana kwenye somo la kwanza kutoka barua ya kwanza ya Yohane sura ya 2 aya 18 anasema mwisho u karibu. Tena wapinzani wa Kristo wapo, na hili tunaliona. Ukipita huko mtaani utaona vibao vingi vinavyokaribisha watu kwenda kwa waganga wa kienyeji na hizi dini za Freemason. Licha ya hayo, tunaona kuwa dhambi sasa zimekuwa ndio utamaduni wa mwanadamu. Tumekuwa tukichagua amri za Mungu kama nyanya sokoni, kwamba Hii nataka, hii sitaki, hii nafuata, hii sifuati. Basi ndugu zangu, tuishi katika ukweli, kwani tunaujua ukweli. Hakuna asiyejua kuwa kuua ni dhambi au uzinzi ni dhambi. Yaani, kwa maneno mengine, hakuna asiyejua kuwa kuvunja amri za Mungu ni dhambi. Ndiyo maana Yohane katika somo la kwanza anatuambia sisi tulipata kumwamini Roho Mtakatifu na Kristo, hivyo twaujua ukweli. Basi niseme nini leo tunapomaliza mwaka huu wa 2020? Ndugu zangu, pale tulipomkosea Mungu tutubu na kuungama dhambi zetu. Tumrudie Kristo aliye nuru halisi. Tunapoanza mwaka mpya, tuanze na Yesu ili mwaka huu mzima ujao aongoze maisha yetu, familia zetu, kazi zetu na yote tutayofanya mwaka unaoanza yapate kibali machoni pake. Atuangazie tuache dhambi na kutenda mema, ndiyo kuzifuata amri za Mungu. Leo tusitumie muda wetu kukesha kwenye pombe na kwenye madisko na makasino, bali twende kanisani tukamshukuru Mungu kwa kutulinda mwaka mzima huu na kutufikisha mwaka mwingine. Au tukae nyumbani na familia zetu tukitafakari wapi tulimwacha Yesu na kukaribisha magomvi na chuki katika familia zetu. Tuige mfano wa Baba Mtakatifu Silvesta wa kwanza ambaye pamoja na magumu yote aliyopitia, lakini alimpokea Kristo kuwa nuru katika maisha yake na akajitoa kwa ajili ya Kristo. Aliyapinga sana mafundisho potofu ya Arion na Donato. Hakika mtakatifu huyu alitambua nuru halisi na akaishi kwenye nuru hiyo, ndiyo maana leo anaitwa mtakatifu. Nasi basi tuishi katika nuru ili siku ya mwisho nasi tuingie katika kundi la watakatifu. Tumwombe Yesu Kristo atuangaze, tutende mema na tufuate ili tuzidi kuwa watoto wa Mungu kwa njia yake. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia mwaka mpya mwema.